Because many of our people are pastoralist, wanategemea hizo mifugo, na vile sasa hali ya ukame iko, nyingi zilienda na ukame, na zile chache ambaye zimebaki hata ukipeleka kwa soko haina thamana ambayo inatakikana ilipe gharama ya shule. So we need a reasoning leaders to come together and I appeal to the all leaders, hata wale waliowania ambaye akina Honorable Rehema Jaldesa, Honorable the governor, Honorable Doyo, hawa pia waonyeshe ya kwamba it's not only about a political seat. They're supposed to provide leadership because this is the time that somebody can measure how serious you are about the welfare of the people, because it requires a joint effort ku mitigate ama kudhibiti hali ya ukame, and they're supposed to also cooperate with the elected leaders so that maneno ya ukame iwe imeshughulikiwa wakiwa wameshirikiana. The governor, the county governor, Honorable Ibrahim, please, you also did a wonderful things by suspending the development project because to mitigate the drought. But that's not enough because we want to see you on the ground. Ushirikiana na hao viongozi ambayo wako hapa, both the religious leaders na viongozi wengine wa siasa, ndio hii kitu ikuwe ni joint effort. We know that ukiangalia the entire ASAL areas, we normally use a lot of resources on water projects. We're supposed to have a permanent solution so that the next regime ama next government, even the county government next ambaye mtu atakuwa governor, ashughulike na maneno mengine, si maneno ya maji. We're supposed to have a permanent solution.